Watu hawako kama mimi, hapana. Bora bora, ila unachokifanya Mungu anaona na watu wanaona. Kwa hiyo huwezi kujua waliona labda huyu anafaa, wakanipa kazi, kwani sifanye? Na kuitendea haki au kutendea haki.
Okay. Umetendea haki sana.
Sasa kwani waliona na wenyewe, kwa sababu mtu anapokupa kazi kwamba nataka duka langu auze Jenifa, atampa Jenifa. Wao kwa nini Joy ukabaki? Kwa nini Rose ukabaki? Akampa Jenifa. Ana makusudi yake, kwa sababu Jenifa labda ni mtaalamu, amejua na pesa vizuri, labda Jenifa nikimpa anaweza hata kama akaniibia pipi au kumaliza pipi yote, akachukua pipi kidogo. Hata kabla
Wasanii wengi wa maigizo wamechukua nyie ni watu wa kuchagua chagua, yani pick point, mnachukua na kuondoka. Lakini mwenzako leo ameoa, unawashauri nini ambao wanakuwa na mawazo au fikra kama hizo?
hakuna msanii wa komedi ambaye anachukua na kuondoka. Yaani wote unaojua wewe, kwanza hatuna maisha feki. Ndio maana tulikuwa tunafanya harusi ya Ringo tukamwambia tuko serious. Hawaamini, hawaamini, wanaamini, wanaamini mpaka wanaamini. Lakini kwa sababu watu waga tufeki maisha. Yaani kuchukua na kuondoka wapi umeiona? Kwa nani? Labda niambie msanii gani ambaye anachukua na kuondoka. Kama Joti alioa wote mkaona mkuu kwa mimi leo ndo na familia yake anaishi nayo. Sawa, Masanja na familia yake na maisha leo ni bishop. Watu waamini. Lakini ndo maisha yanakwenda. Na askofu huyo ni mchekeshaji. Leo kuna watu wanafanya vitu vingi wachekeshaji. Sababu mchekeshaji akiongea kitu unaona kama of course hata mimi mwenyewe naweza kumfuata mwanamke ambaye anakupenda sana. Unaye anachekesha huyu, lakini huko serious. Maisha yako hivyo. Ila kaa na mtu, je, kweli ananipenda? Je, kweli anaongea ukweli au anachekesha? Ndio utajua.
Sawa, tumeona watu wamejiandaa sana, ni exclusive, watu wamejiandaa sana siku ya leo. Tutegemee chochote kutoka kwa Masantula kwamba kuna siku maandalizi kama haya yatatokea kwenye maisha yako.
Ni moja ya maisha. Yaani sisi ni moja ya maisha. Ndio maana hata jambo alilofanya Zunde, akifanya Mkujani, akifanya Mao, akifanya sijui nani, yaani sisi wote tunasimama kama likiwa lipo. Ukiona watu wamepambania limenyoka. Sisi hatunaga fake. Ukiwa mwongo tunakupisha. Umeelewa?
Okay.
Yaani ukiwa umenyoka jambo la heri ambalo lina uhusiano na maisha ambayo yanatakiwa yaende, sisi tuko nyuma. Sio kwangu, sio kwa Tin White, sio kwa Ringo, sio kwa Mkojani, sio kwa nani yote ambayo yuko ndani ya industry ya comedy ambayo inatuhusu ya jamii yetu, na sisi kwenye umoja wetu tunafanya jambo.
Basi asante sana kwa muda wako, lakini pia nakutakia furaha tele kwenye jambo hili ambalo
Na leo umenifuata kwa wingi kwa sababu nimependeza. Na mbaya.
umetumia shilingi ngapi hapa kishikaji tu shilingi ngapi hapa umetumia?
Wabutu Bakongo basema bataolokota wenyewe kunyavu. Nikikutajia bei ni kama umeokota madini.
Eh bwana eh. Ninge Shinyanga.
Lakini sisemi sana, nimfuata Mr.
Eh.
Popo. Sikufiche, nikamwambia Mr. Popo, mimi nataka nipendeze kuliko mjinga yote. Sio kwa ubaya.
Okay.
Unajua mimi naweza kutoka naye mpumbavu, lakini sio kwa ubaya, huwezi kunichukia. Sio kwa ubaya. Anasema mimi nataka kupendeza.